Ostaz wa Bonyokwa, Ostaz wa Bonyokwa, Ostaz wa Bonyokwa.
Mke wangu eh? Eh, nataka maji nitie uzu bwana. Da msikitini unao swali eh? Tia uzu swali mama, dunia ishaisha. Sawa?
Zona Gang. Ah, Ustazi huyo, Ustazi, Ustazi wa Bonyokwa, Ustazi huyo, Ustazi, Ustazi wa Bonyokwa, Ustazi anapenda mademu, Ustazi ya nini msela, Ustazi ya nini mshenzi. Ah, Ustazi wa Bonyokwa, Ustazi huyo, Ustazi, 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 Ustazi wa Bonyokwa. Ustazi ana matukio mtaani, Ustazi yani ashikiki mtaani, Ustazi ana matukio mtaani, Ustazi yani ashikiki mtaani. Ah, Bonyokwa, Ustazi wa Bonyokwa, Ustazi wa Bonyokwa, Ustazi wa Bonyokwa.
Eh, Shawali.
Kumekatazwa. Unasikia?
Dada habari. Mani mara moja eh?
Oh my
Ndio 2,000. Mm. Eh, bwana. Habari. Mani mara moja, tunaweza kusimama kidogo hapa? Welcome. Habari. Unaitwa nani?
Naitwa Ruby.
Ruby. Mashallah, jina zuri. Ah, unajua bwana Ruby, mimi nina maongezi na wewe kidogo, ila kwa mazingira haya nimeona haifai. Tunaweza tukatoka tukaenda sehemu kwenda kuzungumza.
Ni maongezi ambayo nataka ndio
Ah, usiwaze, wewe mtoto mzuri, sawa eh? Wewe ni kipota hapo, kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Eh, tunaweza tukatoka tukaenda hata sehemu fulani ili kujificha ficha, tukaenda tukaongea vizuri.
Mimi kujificha kuongea na Ruby.
Mm. Yeah.
Huoni haya na hiyo kazi yako?
Hamna, hii kazi tunaweza kukunja hapa hivi nyama. Kazi tunakunja hii inapanda.
God have mercy upon us.
Wewe nini wewe? Hii zote unakunja. Eh. Atulia ujionee. Hapo vipi? Mm.
Goma limeisha hivi.
Hapana, joto tunayo.
Mm.
Kwa hiyo ni maana ya vote hivi ni.
Ah, elewa basi mtu mzima bwana. Wewe si mkubwa au nichomekeka?
Sasa.
Sawa.
Ah, wiki muda ambao atakuwa uende msikitini au?
Sio mbaya, kuna mwanangu ataswalisha na mimi nitaenda kupiga kwangu.
Ustazi huyo, ustazi, ustazi wa bonyokwa, ustazi anapenda mademu.
Rakateni ya dharura. Vipi? Twende.
Ustazi ya nini msela, ustazi ya nini mshenzi.
Sasa sikiliza hizi 50 tukate. Twende tukajidai bwana.
Ah, ustazi wa bonyokwa, ustazi huyo, ustazi, ustazi wa bonyokwa, ustazi huyo, ustazi, ustazi wa bonyokwa.
Producer Chris.
Ah, ustazi huyo, ustazi, ustazi wa bonyokwa, ustazi huyo, ustazi, ustazi wa bonyokwa, ustazi anapenda mademu. Ustazi ya nini msela.
Ah, unajua bwana Ruby, nimekuleta hapa ili usionekane. Mimi nakupenda. Ruby, moyo wangu yani tayari nime believe for you. Is okay?
Ah, makubwa.
Mm. Mm, eh.
Ustaz.
Kwani ustazi hapendi jamani eh?
Umenipenda nini?
Nakupenda muonekano wako.
Sasa Ruby mama eh? Cha kusema ni kwamba nimekuleta huku, mimi unajua ustazi kule sitaki mambo yawe mengi. Ruby mimi nakupenda, nataka uwe mke wangu nikuweke ndani, sawa eh? Ondoa shaka kuhusu hilo na zile sadaka zote na nakupa.
Ha?
Hatujengi choo kile eh.
Sadaka. Kumbe kula sadaka.
Eh.
Unampa. Unampa.
Njoo.
God have mercy upon us.
Unampa naye.
Njoo kwanza. Huyu mimi namwambia sivae nguo fupi. Sawa.
Si mke wako?
Acha mke wangu unamdhalilisha mimi si?
Shehe wewe ushakuwa shehe ubwabwa.
Ruby, wewe nenda nyumbani. Sawa, usiogope.
Mume wake namjua Fidali
Wewe nini unamjua mume wake nani wewe? Nenda nyumbani Ruby, sawa?
na wewe mke wako sinamjua.
Na wewe umbea acha. Sijaoa, umeniozesha wewe. Toka kwanza.
Shehe, unatushauri tusifanye uajizi, wewe ndo unafanya.
Wewe nakusomea kunuti wa mke leo.
Sawa.
Ustaz, ustaz wa bonyokwa, ustaz wa bonyokwa, ustaz.
Wife, ulikuwa wapi?
Babe. Babe, nilikuwa nimetoka kutembea tembea mara moja.
Sasa ndio upokee simu sasa.
Babe, mimi simu niliacha ndani.
Simu uliacha ndani?
Ndio.
Utatembeaje bila simu sasa?
Babe, simu ilikuwa iko kwenye chaji. Simu ilikuwa haina chaji, nikaamua tu kuiacha.
Kuwa na simu ya mkononi maana yake nini sasa? Ah, unazingua bwana. Usilie sasa.
Wananifokea.
Ah, samahani bwana. Mimi na wivu bwana. Wewe ndio ufungue, fungua mlango.
Usinifokee.
Penda.
Yaani kila siku unaniambia mimi unanipenda, kila siku unaniambia unanipenda.
Ndio nakupenda, umeona tumepata burudani leo, nakupenda.
Sasa burudani huu kweli jamani.
Nyumba za wageni zambi, kule wanalala wageni, kwa nini ukafanya nanili?
Oh.
Humu kwenye mijumba ndio la.
Hamna, alafu siku hizi kila nikwambia la kusuka unanipotezea kwa nini?
Siwaze kuhusu hela ya kusuka. Msikitini tuko wengi sasa hivi. Nashindwa kuipa sadaka mama eh. Sikiliza, sadaka za saa 2 nakupa wewe.
Wewe muongo unanidanganya.
Leo naswalisha mimi saa 2 ishai sikuwepo eti ishai. Adhuhuri sikuwepo, alasiri sikuwepo. Sawa eh?
Basi fanya.
Unaenda nyumbani. Naingia. Sadaka za saa 2 nakupa wewe.
Wewe muongo unanidanganya.
Au niamini?
Mimi nitakuamini.
Sadaka za saa 2 ni call top top.
Ostaz, Ostaz wa Bonyokwa, Ostaz wa Bonyokwa, Ostaz, Ostaz, Ostaz wa Bonyokwa, Ostaz, Ostaz, Ostaz wa Bonyokwa, Ostaz wa Bonyokwa, Ostaz, Ostaz, Ostaz wa Bonyokwa, Ostaz, Ostaz wa Bonyokwa.
Mke wako bwana, mimi nimemkuta na shehe Ostaz yule, wanaenda kwenye kichocho kile, wanaongea, sijui ametoka guest huko kufanya mambo yao. Nikamwambia wewe ustazi huyu si mke wa mtu na wewe umeoa. Ustazi anamwambia yule mwanamke, mimi nakuoa bila shaka, usijali. Nini na nini, maneno kibao kamwambia. Mimi nikamwambia hizi taarifa kusema kweli mimi ninavyojijua, friji langu aligandishi, lazima nije nikwambie. Mungu si asumani, nimekutana na wewe hapa. Na umenilipia na hivi vikolombwezo kwanza hapa nakula. Safi kabisa.
Sikiliza wewe, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wanawake sasa hivi wanakuharibu eh. Unavyokaa kwenye vigenge vya wanawake sasa hivi wanakuharibu eh.
Kwa nini?
Kwa wewe hata kama ni kweli umeona. Hata kama ni kweli umeona. Haya, wewe inakuhusu nini?
Hainihusu.
Kutoka huko kuniletea umbea mimi. Wewe hapo unategemea nini labda?
Ah, mi kazi yangu tu kufikisha ujumbe. Mjumbe hauawi.
Sikiliza, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Siku nyingine ukiwa na shida ya chakula ukaniona mimi napita, wewe tu niite bwana, niambie kiustaarabu bwana, ninunulie kitu fulani.
Mimi
Lakini hayo maneno mimi siwezi nikakuamini. Huu mtaa huu hakuna mtu asiyekujua.
Babu Jinga, kaa chini ufikiri. Mali yako inaliwa.
Hakuna mtu asiyekujua.
Haya.
Mimi huwezi ukaniambia kitu nikakuamini. Wewe ni mbea kama wambea wengine.
Uamini? Mali yako inaliwa kule.
Wewe unasikia?
Haya.
Siku nyingine ukiwa na shida, wewe niite tuseme bwana ninunulie ndizi labda ninunulie nini, mimi nitakuelewa. Lakini kuanza kuniletea maswala ya mke wangu.
Haya. Wenzio wanananili huko wanaichapa, afu wewe unakaa mimi nakuletea umbea afu unananili umuone. Ila ndio hivyo kweli nishakwambia. Mtu namwambia ukweli mke wake wanananili wananiona mimi mbea.
Natakiwa mambo mengine ukiyasikia usimwambie mtu.
Sijasikia, nimeona.
Hata kama umeona, unatakiwa uvumilie, uwe na kaba. Mwanaume anakuwa na kaba.
Ila mimi kaba sina.
Uvumilivu unatakiwa kwa mwanaume
Uvumilivu si mimi sikai na upumbavu.
hadi aje amuone mwenyewe.
Atajua juu kweli nishamwambia mimi umbea sikai nao, yani mimi nikae na kitu kinanitesa moyo.